Tuna timu kubwa, lakini uwanja wetu tunahangaika sana kukarabati kwa sababu maji ambayo tulikuwa tumechimba pale ni ya chumvi na zile nyasi zilikuwa hazihitaji chumvi. Tufanye nini? Nakumbuka nyie mlitoa mapendekezo kwamba tutafute njia tupate fedha, uwanja wetu tuweke vizuri ili timu yetu nayo ifanye vizuri zaidi. Mlikubali kukatwa shilingi 20 kwenye kilo moja ya zao lolote linalopatikana Ruangwa. Wana Ruangwa, hakuna maendeleo yanaweza kupatikana mahali bila wewe mwenyewe mwenye mkutaka maendeleo hayo kuwa mstari wa mbele. Narudia tena, hakuna maendeleo utakayoyapata kwenye jambo lako bila wewe mwenyewe kuanza nalo. Wana Ruangwa, nyie mmefanya maamuzi mazuri, sio tu kwenye uwanja, kwenye maeneo mengi, na kwa kweli Ruangwa mmepata mafanikio. Tujipigie makofi wana Ruangwa. Ruangwa kwa maendeleo. Leo hii mlipotoa kibali hicho, si tukakusanya tukatimiza wajibu wetu wa kuitunza ile fedha. Na pia nataka nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri na watumishi wa halmashauri kwamba wao ndio walikuwa wanaratibu makusanyo yale na kuweka vizuri ile fedha mpaka ilipotimia, tukaamua kuagiza Misri. Kiwanda cha Misri kikasema kwa wakati huo hawakuwa na material za kutengenezea au malighafi za kutengeneza, wakaagiza Ujerumani. Hilo dude limetengenezwa Ujerumani na limesafiri kutoka Ujerumani mpaka hapa Ruangwa. Hapa Ruangwa oye! Na haya ndio ilikuwa matamanio yenu kwa kauli yenu kwenye kikao cha wanamichezo, wadau wa michezo wa Ruangwa pale kwenye maghala yetu. Kitendo chenu hicho cha kuridhia kuiachia shilingi 20 tu katika kila kilo leo kimetufikisha hapa. Mnaona vitu hivi jamani? Jipigieni makofi wenyewe kwa michango yenu. Nataka nimshukuru mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Azam. Mkurugenzi mkuu wa Azam ndiye aliyemleta injinia kuja kusimamia zoezi hili kuendelea, na injinia huyu anarudi tena hapa kwa mara ya pili, na ndiye aliyekuja kutuwekea taa hizi zilizofadhiliwa na Azam. Tupigie makofi Injinia Victor na Azam kwa ujumla.
Tuko kwenye hatua ya mwisho ambayo naweza nikasema uwanja wetu umekamilika kwa asilimia 98. Umekamilika kwa asilimia 98. Na hii nataka niwaambie hata kama kuna viongozi wa mpira mkoa wa Lindi kwamba uwanja wetu umekamilika kwa asilimia 98, na kinachosubiria ni zile siku 14 ambazo zimetolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa ajili ya uangalizi kabla ya mechi ya kwanza kutumika hapa tarehe 11 ya mwezi ujao. Kwa naomba nikwambie kuwa uwanja wetu umekamilika kwa asilimia 98, na hizi asilimia 2 ni haya marekebisho madogo madogo ambayo tunayapitia, na hata baada ya mechi kuanza kuendelea kuna marekebisho pia yatakuwa yanaendelea taratibu kuweza kuweka uwanja katika hali nzuri zaidi. Kwa ni kiwanja ambacho kimefuata vipimo vya FIFA kuanzia mistari ya katikati, mistari ya mwisho, mistari ya mwisho, mistari ya pembeni na ile mistari midogo midogo ambayo inapatikana kwenye eneo la 18, eneo la 6 na eneo la kila kona ambayo tumeweka bendera. Baada ya hapo tulianza na zoezi la kuziunganisha kwa kutumia gundi special ambayo inatoka kwa manufacturer anayetengeneza hii nyasi na tape ambayo inatoka kwa manufacturer kutokana na material ambayo imetengeneza hii nyasi. Kwa hiyo tukaanza zoezi la kuunganisha kwa kushirikiana na wenzangu ambao ni mainjinia kutoka kwa manufacturer mwenyewe ambaye ametengeneza hii Lakini pia mainjinia wa hapa, wakurugenzi, mkuu wa wilaya na watu wote ambao kila wakati walikuwa wanatupa support. Tuliweza zoezi hili tukaweza kumaliza kuzijoin zote katika hali inayotakiwa. Baada ya hapo tulianza kukata laini kwa ajili ya kuweka mistari yote ambayo inatakiwa kuwepo ndani ya uwanja, mistari meupe ambayo kwa kweli haikuwa kazi ndogo. Hii inaweza nikasema ilikuwa kazi kubwa kuliko hata kazi ya kutandaza hii kapeti. Tulifanikiwa kumaliza kwa wakati, na baada ya hapo tulianza zoezi la kumwaga mchanga.